Hello rafiki zangu, karibuni tena sana ndani ya channel yangu. Habari za siku ya leo, nawaza nyinyi nyote ni wazima. Asante sana sana kwa yote aliye subscribe. Na kama uko ndani ya channel yangu na bado ya subscribe, kumbuka kusubscribe ni bure kabisa, bure, free free free. Basi ndani ya video ya leo ndaonyesha jinsi ya kupiga hii mchuzi wa nyama na viazi na mchanganyo wa ma vegetables, mchanganyo wa majani majani, mchanganyo wa les légumes. Okay, endeleeni kuangalia video mpaka mwisho kuona jinsi nilipiga. Na hivi mmeona nilitumikisha nyama. Hii ni nyama ya kondoo njo ndasema. Juu kwa tuna nyama ya mbuzi. Nilitumikisha pia kitunguu sumu, garlic, nitumikisha chumvi, utaweza tumikisha chumvi yote uko nayo. Nitumikisha hii viungo noix de muscade, banaita tena nutmeg. Yeah. So yeah. Hivi ndio kwa wale wenye wajue ni hivi ndio inafanana. Yeah. Ni viungo nazoea tumikisha sana, inanukiaka vizuri vizuri sana, naipendaka kabisa. Nitumikisha pia vitunguu, nitumikisha pia viazi, nitumikisha pia hii spring onion, wanaita tena poireau, nitumikisha tomate fresh. Nitumikisha pia hii mchanganyo ya ma vegetables, muko mushroom, muko carotte, muko baby beans, hii ma yeah. So ni mchanganyo tu ya ma vegetables mingi mingi. Nawaza muko tena chou. Yeah, niliuza hivi hivi changiwa. Sorry. So ndaanza sasa na kusukula nyama mzuri kabisa, mzuri na mai ya kutosha na mai yenye kutagata. Guys, kila siku mkipiga nyama make sure mnaisukula mzuri mzuri kabisa juu hatu yake fasi kwa banendaka na itupa tupa kukanyanga kanyanga. So yeah, shi tunakulaka tu. So make sure unakuwa na sukula nyama yako mzuri mbele ya kuanza kuipiga. So yeah. So ndasukula mzuri mzuri, nikishamaza sukula ndaikatakata. Nikishamaza katakata minaanza piga. So yeah, hapa nimesha katakata, natia kumoto, natia sasa chumvi guys. Hii masiku niko najikaza nisitie chumvi mingi mahaba. So niko pimia chumvi kumkono, lakini singipasha pimia kumkono juu nilikuwa na simu kumkono niko filme. Basi gisi mmeona nisha menya pia ma potatoes, nisha kukatakata vitunguu na garlic zangu. Mafuta nisha kuchamusha, natia vitunguu. Nilianza kutia kwanza vitunguu ndani ya mafuta. Yeah. So nangoja vitunguu viivye. Vitunguu vikishaivya, mimi natia tomate. Yeah. Nachanganya yote pamoja tena mzuri mzuri. Okay, kisha ndangua tomati nayo ivye kidogo. Niendelea kuchanganya tu mzuri mzuri guys. Ende usisahau guys kuniachia comments, kuniambia next recipe nikutengenezee, okay? Ya, ndatia chumvi, sitatia chumvi kidogo. Kumbuka nitia chumvi ndani ya nyama, ndatia tu chumvi kidogo, hapana mingi. Ya, kisha ndapauliamo ile ni viungo nutmeg, noix de muscade, kisha mimi natia vegetables zangu nazo nilizisukula. Yeah, make sure guys kila kitu mnakuwa na sukula kabisa. Ya, msitumanie hata kitu mnasema ni juu kia mu sachet utaacha vile usi wash. No, kila siku na sukula mbele unapiga kila kitu. Ya. Nachanganya changanya sasa ma vegetables zangu na tomati na ya tomati na vitunguu. Nikishamaza changanya, natwala potatoes nisha zikatakata nazo natia ndani. Kisha ndachanganya mzuri mzuri nayo. Yeah, inaonekana mzuri guys. Looks really yummy yummy. So yeah. Ndachanganya, ndachanganya, ndachanganya mzuri mzuri kabisa.
Guys, hii chakula ni nzuri sana. Ukikula utasikia kabisa unapata energy. Eh? So nikishamaliza changanya, mimi natwala nyama nishe tokotesha, mimi natia ndani na ile maji yayo mimi natia ndani. Wow. Try it guys. Pima hayo, ni nzuri, chakula nzuri sana sana. Yeah, so nikishamaliza changanya hapa, ndatia sasa nyama. Ndatia nyama nayo ndani. Ndatia tia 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 nyama mzuri mzuri, ndatia ndani. So yes, kisha nikishamaliza tia nyama, ndachanganya kila kitu. Ndachanganya vyote pamoja mzuri mzuri. Okay. So inafujo guys, sio kama mko nasikia. Hii hapa nasikia kama chumvi iko mzuri. Hapo sawa, ndafunika sasa, kisha ndakiarudia baadaye. Okay? Yeah. See you later. So hapa naangalia hivi ndio inafanana guys. Inanukia vizuri sana sana sana. Guys, kumbuka nawe kupima hii recipe. Kumbuka nawe kupima, ni nzuri sana hii chakula, ni nzuri kabisa. Yeah. Guys, mi ni kuwapatia tu idea ya chakula. Juu mi najua ni ngumu sana kuwa napangilia chakula kila siku, napiga nini leo, napiga nini kesho. So kuya ndani ya channel yangu upate idea ya chakula ya kupiga. Yes guys, so pale chakula yangu imesha tokota, mi natwala bunga ya ngano ya self raising flour, farine, na mi natumikisha lupo vijiko viwili. Guys, mna kwa nini natumikisha farine? Juu ya kupatia hii supu yangu ka uzito kadogo, na inaipatia aussi ka taste tu kadogo. Yeah. So ndachanganya no vizuri, kisha nikishamaliza changanya, ndaongeza kama kadogo guys, na hivi ndatia sa punguza moto, moto ikwe kidogo, na ndenda na angalia angalia kila saa juu bisilungule. Juu hapa potatoes zisha hivya, so na ile ma vegetables, so ndakuwa very very careful kabisa, ndakuwa makini sana ila bisilungule, nenda na biangalia angalia angalia. So ndachanganya mzuri mzuri, mkiona kabuzito kanakuwa, kisha ndafunika tena na ndarudia baadaye kidogo. Yeah, hapa chakula yangu iko tayari. Very nice, very yummy guys. Na hivi hii chakula ndaikulia sio wanahitaji. Niko tu sa vile chapati. Yeah, iko tu sa vile chapati, lakini tunauza kesha changiwa na isha pondewa, shi tunai piga tu. So yeah, njoo mimi ndakulia. Ni nzuri sana, chakula nzuri sana kwa saa yoyote. Hii chakula uteze kula usubuhi, uteze kula usiku, uteze kula saa yote, malake saa yote ni chakula nzuri sana, healthy. Ya, asante basi sana kwa kuangalia video. Usisahau kusubscribe kama bado ya subscribe, usisahau kulike, usisahau kushare video ila wengine wafaidike. Na usisahau kuniachia pia ka comment kazuri, usisahau kunipatia ka like guys. Anawapenda sana sana, na tutaonana mu video ingine. Kwa herini, bye.